Dozen Selection.
Sasa unakumbuka wiki iliyopita Jux alishare kupitia Insta Live yake amenunua mpira mpya aina ya Mercedes Benz E-Class 2016 ambalo lilishuka hadi home kwake na akafanya party fulani vya kujipongeza.
Jeupe.
Hiyo ndinga yako mpya ni your dream car.
Sio gari ya ndoto yangu, ila ni gari ambayo nilikuwa naipenda, nilikuwa natamani siku moja nije kumiliki Mercedes Benz, lakini bado tunaendelea kupambana. Gari ya ndoto yangu bado sijapata hela ya kuinunua, bado naendelea kupambana. Pata hela nitanunua gari ya ndoto yangu. Gari ya ndoto yangu bana, nazo nyingi, sina moja, nazo nyingi sana. Mimi napenda G-Wagon, napenda Lambo, barabara zetu tu, napenda Lamborghini, napenda Rolls Royce. Kwa barabara zetu tu ndo haziruhusu hivyo, na bado tunajitafuta vijana, tunapambana bado. Mungu akisaidia.
Sema ungenunua Lambo barabara zitapatikana tu.
Mercedes Benz G-Wagon.
Achana G-Wagon wewe.
Kama lina nguruma hivi.
Sasa hilo ndo gari.
Unanielewa sijui?
Kuna vyombo vya usafiri na gari.
Alafu kuna gari. Gari limepaki alafu kuna usafiri umepaki. Okay, sio mbaya.
Sema Jux, hongera mzee. It's a big step. Sema makutana na matusi na madongo mengi.
Kwa nini wamemwambia nini? Kwamba amefanyaje ile gari? Kwamba ametoa wapi?
I don't know man.
Ah, watu bwana.
Hivi huwa zina
Ndio maana akasema my life, I'm living my life.
Huwa zinakukata ama ni ajaje yani unapokutana na vitu kaa hizo yani unajua zile.
No, kwa sababu kitu kishakuwa, unajua kuhusu kwenye kuongea watu, kila mtu anaongea kitu ambacho anaweza kaongea. Huwezi kumzuia mtu kuongea. Na mimi huwaga sikereki na kitu chochote ambacho kinakuwa kinaongelewa kama najua ukweli wake na jinsi ulivyo na nini. It's no problem, ni sawa. Wanaweza kuwa wanaongea wao, lakini mimi ninavyojua ni kitu kiko tofauti, wanavyosema wao kitu kiko hivyo. Kwa hiyo kinakuwa kinisumbui sana, kwa sababu najua sio inasumbua kama kitu kinakuwa ni cha ukweli au kitu, lakini mimi hainisumbui. It's entertainment, sometimes ni lazima vitu kama hivyo viwepo.